Andika Hesabu, kwa sababu kuna mistari mingine sitasoma kwa sababu ya muda. Andika Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 26 33. Najaribu kuweka msingi. Hesabu sura ya 13 mstari wa 26 mpaka 33. Ni ndefu, kwa hiyo utasoma ukienda nyumbani. Walienda wapelelezi, wakaenda wakapeleleza, na habari hii tunaifahamu kwa walio wengi. Walipoenda kwenda kuipeleleza, wale wapelelezi shetani akawahubiria. Wengine wakamsikiliza shetani, wengine hawakumsikiliza shetani. Ndiposa waliporudi wakaleta taarifa mbili tofauti. Yaani kukatokea mgawanyiko. Walienda kama timu, lakini waliporudi wakawa wamegawanyika. Wale ambao waliweza kukubaliana na injili ya shetani wakakiona kikwazo na wakaona hawawezi kuvuka, walileta taarifa zao. Na wale ambao walikiona kikwazo lakini wakaona tunaweza kuvuka, wakaleta taarifa zao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wale waliokwenda waliona majitu, wakajiona wao kama mapanzi, wakaona hapa hatuwezi kuvuka, hatutawaweza hawa watu. Kweli walifika kwenye ile nchi, kweli waliziona zabibu, kweli waliona kila kitu ambacho Mungu alisema, na wakakata zabibu wakaja nazo kuja kuwadhihirishia na kuwathibitishia kwamba nchi ile tulioambiwa ndiyo hii na zabibu ndio hizi. Lakini shetani alikuwa tayari ameweka nini kikwazo pale cha kuwazuilia wao wasiweze kufika pale mahali, waogope ili washindwe kurithi kile ambacho walikuwa wamewekewa kurithi. Kwa hiyo walipofika pale kuleta zile taarifa, Israeli wakaanza kulia, wakaanza kupiga makelele usiku kucha wakulala, kambi kachafuka, wanalia, wanataka kurudi wapi? Misri. Unaona, kikwazo kidogo tu kimewekwa. Pamoja na kwamba wameona kabisa kuna asali, wameona kuna maziwa, wameona kuna zabibu, lakini zabibu hazikuleta tena maana kwao kwa sababu ya kile kikwazo walikiona mbele yao. Maziwa hayakuleta maana kwao. Vyote vile ambavyo Mungu alikuwa amewaahidia havikuleta maana kwao kwa sababu waliona kikwazo kwao mbele yao. Na hiyo ndio tatizo kanisa tuko nalo leo. Yani uzima wa milele tulioahidiwa unapoteza maana kwa kanisa kwa sababu ya vile vikwazo ambazo shetani ameweka mbele yetu. Tunashindwa kuvivuka. Tunaona kwamba hivi vimekuwa too much, mimi siwezi. Mtu anaamua kuacha, mtu anaamua kugairi, mtu anaamua kurudi nyuma kwa sababu anaona kabisa kweli ndani yake anatambua kwamba uzima wa milele upo. Anatambua jehanamu ipo, tumeambiwa asubuhi, na ni mahali pabaya, lakini anakubali kubaki pale. Anakubali kutokuvuka kikwazo ili aweze kufika kwenye uzima wa milele. Anakubali kuuza haki ya uzaliwa wake wa kwanza kama Esau kwa sababu ya dengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama kanisa, hivi ni vitu muhimu sana na vya msingi tunapaswa tuvifahamu, kwamba unapofika mahali na kukutana na kikwazo, kwamba hauna jinsi katika safari yako ya wokovu, katika maisha yako, vikwazo lazima utakutana navyo kwa sababu vile ni asilia. Ni afadhali roadblock unaweza ukasafiri usikutane naye, kizuizi unaweza usikutane nacho, lakini asilia utakutana nayo tu kwa sababu mazingira yapo na yako kama yalivyo mazingira ambayo tayari yalishachafuliwa na adui. Yako mazingira mengine ambayo ukifika unakuta shetani ameshasimamisha bendera yake pale, na wewe ndio unaambiwa na Mungu simama hapo ufanye kazi. Mtu anasema why? Na hiyo kazi iende, sifanyi kazi. Anasahau kila alichoambiwa kufanya, anatoroka anaenda. Yesu Kristo alikutana pia na kikwazo asilia. Alipofika kwa Wayahudi, Wayahudi walisimama wakasimamia dini yao, wakasema wanatuletea vitu gani hapa? Wakaokota mawe, wakataka kumpiga. Yesu akakimbia, akaenda. Alivyoondoka akaenda, akayakimbia yale mawe, alienda akajipanga upya. Amina. Alivyojipanga upya alikuja na mbinu mpya. Mbinu mpya ilikuwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kikwazo hakiko kwenye uwezo wako. Ilibidi mbinu mpya ni kwamba alienda akasema na baba yake, naendaje tena pale? Baba akamwambia subiri. Kabidi Mungu aingilie kati. Lazaro akauawa. Kuna mtu anasema nini hapa? Lazaro akauawa. Kifo cha Lazaro ndio Yesu akasema kilikuwa ni cha utukufu wa Mungu.
Ile maana ya utukufu wa Mungu ndio imeandikwa Biblia hivyo kwenye Yohana. Ule utukufu wa Mungu maana yake ni kitu gani? Kwa sababu kuna utukufu ambaye Mungu alitaka kujitwalia kwa wale Wayahudi. Kwa hiyo Mungu akamuua, akamtoa Lazaro roho. Alipomtoa Lazaro roho, Yesu yuko huko anaendelea na mambo yake. Wale marafiki zake wakampigia simu, njoo, njoo, njoo. Lazaro hayupo tena. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake, jamani, rafiki yetu hawezi. Hakuwaambia kwamba amekufa, aliwaambia hawezi. Wakasema ha, sasa akawaambia twendeni. Wanafunzi wake wakamwambia twende wapi? Kule mahali walitaka kukupiga ulinusurika kufa, aturudi huko. Na wao wanataka kurudi. Walimgeuka, walikataa. Akawaambia hapana, twendeni. Kwa nini alijua? Alijua kwamba kulikuwepo na kikwazo, sasa kinaenda kuondolewa. Kwa hiyo akafika mahali pale na ndipo Lazaro akafufuliwa. Kitendo cha Lazaro kufufuliwa, Uyahudi ulimjua Mungu. Kuna mtu anaelewa kitu tunasema nini? Akapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu kile kikwazo kiliondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikutana na hilo pia, alikutana na kikwazo. Alipokwenda Efeso kwenda kuhubiri, kulikuwa na Mungu Artemi pale, ambaye ndio watu wa Efeso walikuwa wanamwabudu, hawajui Mungu mwingine. Sasa yeye ameenda pale anapeleka injili ya Yesu, watu wakasema wewe wewe wewe. Kuna mtu alikuwa ameshapewa hiyo kazi, anachonga wale miungu kwa sura yao visanamu, anapata pesa. Akasema jamani, hao watu wamekuja hapa, huyu mtu mzuilieni. Kwanza anatuzuia hatupati pesa, na nyinyi wote mnafahamu hapa hatuna Mungu mwingine isipokuwa Artemi. Kwa hiyo azuiliwe. Fujo zikatokea, watu masaa mawili watu wanapiga kelele, wanagombana, wanapigana na kufanya nini? Wanafunzi watu marafiki zake na wanafunzi wakamwambia, wewe Paulo, hebu rudi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akarudi, lakini akaja na akasimama, na miujiza ikatendeka mahali pale. Ile nguvu ya Yesu Kristo ikasimama, kikwazo kikaondoka. Amin. Danieli aliomba siku za wiki tatu, na alipoomba siku hizo wiki tatu zote alikutana na kikwazo, yeye akiwa bado anaendelea kuomba. Mkuu wa Uajemi alisimama katika anga akazuilia majibu yake yaliyokuwa tayari ameshaachiliwa. Kile kilikuwa ni kikwazo asilia, na yalipozuiliwa Danieli aliendelea kuomba, na alipoendelea kuomba ndipo malaika akaachiliwa, ndipo akashuka akaja akamwambia, ha, wewe upendwaye sana, maombi yako yalikuwa yamezuiliwa pale. Hata hivyo ilibidi Mikaeli atolewe. Nimemwacha hapo, bado anapambana na majeshi ya mapepo wabaya. Kwa hiyo mimi nimeachiliwa, ndio nimekuja kukupa taarifa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo nimesema na wewe hivi vichache uone kwamba vikwazo ni asilia na vipo, na Yesu alikutana navyo, ni vingi, ni vingi na ni vingi. Lakini je, unasimamaje kukabiliana na kikwazo asilia? Tunasimamaje kukabiliana navyo? Tunakata tamaa, tunaacha. Kuna watu wanahamahama miji, kuna watu wanahamahama nchi kwa sababu ya kukutana na vikwazo asilia, lakini huwezi kuvikwepa. Lazima uhakikishe kwamba unapenya na utokee mahali upande wa pili, kwa sababu vikwazo kazi yake ni kukuzuia usipenye. Sasa wewe huu ni ufahamu nakupa kwamba uelewe kabisa kwamba kikwazo nikikutana nacho hakina ajenda nyingine, ni kwamba mimi nisipite. Kwa sababu hakitaki mimi nipite, nafanyaje nipite? Hiyo ndio iwe ajenda yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio iwe nini ajenda ya kwako, kwamba mimi nafanyaje nipite. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira sasa ya namna gani ya kupita, na kwa jinsi hiyo inabidi sasa umgeukie yeye aliye Bwana wako, ndipo uweze kupita. Niliwaambia kwamba pale hii barabara ya Goba kabla hawajaweka lami, wakati ndio inaanza kuwa mji watu wamenunua, kila wiki kuna magari yalikuwa yanachomeka barabarani kabisa, unakutana yanachomeka mpaka yanakuwa majivu kabisa. Vile vilikuwa ni vikwazo asilia vimewekwa pale, na viliwekwa na nani? Na wale wahenga wa zamani ambao walikuwa pale, walioingia agano na shetani, kwamba kulikuwa na majini pale, kulikuwa na watu wanafuga, kulikuwa na wachawi na kadhalika. Wale watu walikufa wengine. Wengine waliuza mali zao, mashamba yao, na wakauzia watu wakuja. Na walipouza ile mali, wale labda watoto wao waliobaki hawakutaka kufuatana na mambo haya. Yale majini yakabaki yanazurura mtaani. Sasa yanazurura mtaani, atakula nini? Na sisi tulikuwa tunalishwa. Kwa hiyo yanaanza kuingilia watu, yanaua. Kila wiki ilikuwa kuna gari unaikuta imechomoka, aidha moja ama mawili. Na nafikiri walikuwa wanachomeka na watu. Kwa sababu nilikuwa napita sana ile njia, mpaka nikabaki nikauliza kuna shida gani hii barabara? Ndio nikapewa hiyo historia. Wanakufa, lakini ile roho watu waliingia kwenye maombi ikavunjwa. Hakuna gari tena inayopata nini pale. Sasa hivi magari ni mengi, hakuna gari inayochomeka. Hamna. Lakini kumbe nini? Kulikuwa na kikwazo asilia.
Na sasa hivi mji unaotamba sasa hivi ni Goba, si ndio? Ni Goba. Lakini mimi hapa mwaka nikiwa Moshi, hivi nilikuwa Moshi kweli? Mimi sikumbuki nilikuwa wapi. Lakini nilikuwa natafuta kiwanja kwa sababu nilikuwa sijahamia huku. Na baada ya kukataa kule ama kukosa kule ndio nilikuja huku. Nikapelekwa huko Goba sasa. Ile barabara pale Mbezi ya kukata kwenda Goba ilikuwa ni kichochoro. Gari zilikuwa haziendi. Hakuna matatu hizi nini? Haisi, hakuna gari yoyote. Sijui ni mwaka gani huko zamani ya 90. Nilikuja huku kuja kutafuta. Nikaingizwa kwenye hapo na Bunju. Nikaingizwa kwenye taksi moja nzee nzee zamani sana. Nzee kabisa, inapita kama vile inapita manyasi tu. Maana hakuna njia. Nikapelekwa huko. Wakati wa kuitwa Goba, sijui kulikuwa kunaitwaje. Tukapelekwa mpaka kule. Kuna mtu mmoja tu nilimkuta, mama mmoja wa Kihaya, ndo alikuwa kama tajiri wa mahali pale. Naye sio tajiri, na ni nyumba ya ajabu ajabu. Kwa sababu tu alikuwa na ng'ombe ndo akaitwa tajiri. Kwa hiyo tukafika mpaka kule. Nikaangalia yale maeneo nikasema we, mimi nikaondoka zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu kulikuwa na nini? Na vikwazo. Sikukupenda kule mahali kwa sababu walikuwa wanauza, wanaambia wenzako washanunua viwanja hapa, wanaonyesha na biko kabisa, nikasema sitaki. Lakini ni msitu, unaona hakuna kitu, hakuna watu, nikakataa. Sasa nilikuja kwenda pale wakati mtoto wangu amenunua kiwanja pale, niliblow mimi mwenyewe. Nyumba zenye nguvu zimejengwa pale. Bunju hivyo hivyo. Muhaya mmoja kaa anajenga kule hivyo. Nikasema Muhaya ana akili huyu. Ameacha kote huku Dar es Salaam anakuja kujenga huku peke yake. Na nilikuwa nauziwa eka moja kwa shilingi 100,000. Lakini nilikataa. Kulikuwa na nini? Na vizuizi na vikwazo pale mahali vya kiasilia. Watu wa Bagamoyo. Wakati huo kulikuwa hakuna gari inayotoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo. Ilikuwa gari zinatoka Mwenge zinaishia Tegeta. Gari za Bagamoyo ndo zinakuja kuanzia Tegeta. Unaweza ukaelewa ni mwaka gani huu. Na kulikuwa hakuna lami. Ni miaka ya nyuma. Kulikuwa na vikwazo asilia. Lakini vile vikwazo asilia vilipovunjwa, leo ni miji inayotamanika. Lazima kuwepo na mtu atakayesimama mahali palipobomoka kuvunja. Sasa wewe kama huwezi kusimama mahali palipobomoka kwa ajili yako ama kwa ajili ya familia yako, unakuta familia ni kama hivi tunasema maskini, watu hawapati kazi, wasichana hawaolewi, unakuta ni vituko tu. Kuna familia zingine niliona wasichana hawaolewi, wasichana ni wazuri, hata mmoja no, alikuwepo mmoja tu yule mkubwa ndio sijui alibahatikaje akaingia kwenye ndoa, naye mume wake akawa mlevi, alikuwa ni kama vile hajaolewa. Wengine wote ni wazuri, lakini hata mmoja hakuingia kwenye ndoa. Waliwekewa kikwazo kwenye familia yao cha asilia. Wazuri, na wavulana wao ndugu wa kiume hawaoi, wamekaa kama mataira. Wasichana wote ni mabosi wanafanya kazi, lakini wamekosa waume. Mwisho walipoona wanazeeka wakaamua kuzaa tu. Tafuta mwanamume mweka ndani ya nyumba ili amzalishe mtoto. Ndio watoto wamebaki nao. Sasa kuna vitu kama hivyo vinafanyika katika familia zetu. Na mimi mwenyewe pia kama mtu, kunakuwa na vikwazo pia asilia ambavyo vinanikwamisha mimi pia kuvuka. Nisipoweza kufahamu, nikasimama kinyume na kikwazo hicho, hatuwezi kuvuka. Na hii ndio shida ambayo pia watu tuko nayo, na hata tuliookoka tuko hapo. Kwa hivyo ni vitu kama kanisa tunatakiwa tuvifahamu kwamba ukombozi sio ule tunaokwenda pale kwenye madhabahu na kuniombea nipate gari. Hapana, ni kikwazo gani kimesimama mbele yako? Kile kikwazo ambacho ni cha asilia ama kikwazo kilichoko ndani yangu ambacho nimekirithi kifamilia kimesimama mbele yangu, kinanizuilia mimi nisipate. Hata nikija hapa mbele nikaomba, hata ukija hapa mbele ukasema tukuwekee mikono, kama kuna kikwazo asilia kwenu lazima kitaendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hujataka kujitoa huko. Lakini sisi kama kanisa tunapaswa tuelewe hivi vitu, na tumeviona kwenye Biblia. Na Paulo amekutana na vikwazo, Yesu amekutana na kikwazo, Ibrahimu amekutana na kikwazo, Musa amekutana na kikwazo, na Danieli amekutana na kikwazo. Wengi, hata Yeremia alikutana na vikwazo. Karibu wote wamekutana na vikwazo, lakini walisimama. Na ndio maana leo tunawasoma kwenye Biblia kama vielelezo katika maisha yetu, ili sisi tuweze kwenda navyo. Kwa sababu kama wao wangeshindwa, basi sisi tungejifunza kushindwa kwao. Lakini sisi tunajifunza kwa nani katika kushindwa? Tusimame ili tuweze kushinda vikwazo, tukimtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayetushindia. Tusimame. Nafikiri Bwana amesema na kila nafsi ya mtu. Ukianza kujisearch katika ulimwengu wa roho, unaona kuna kikwazo gani wapi, si ndio? Tayari unaanza kukiona kwamba kumbe ndio niko hivi kwa sababu hii, kumbe niko hivi kwa sababu hii. Kwa hiyo tunakutana navyo, lakini tunabomoa, Tunaenda mbele. Tunaenda mbele. Tutakwenda hatua kwa hatua mpaka Bwana atatuvusha. Leo tutadili na hivi vikwazo vya asilia vinavyotushikilia. Haleluya. Hatutaki sisi kushikiliwa, tunataka kwenda mbele. Tunataka tuingie Kanaani, hatutaki kitu kiweze kuzuilia tusije tukaingia katika safari yetu. Hivi vikwazo ni hatari sana. Unaweza ukavichukulia vya kawaida, lakini kazi yake nini? Vinakuzuia usivuke, vinakuzuia usiingie. Sio kwa mambo ya duniani tu, mlango wa mbingu hauwezi ingia kwa sababu ya vitu vingine kama hivi. Kwa sababu kama kuna pepo ambaye amekushikilia, sasa na huyo pepo unakufa akiwa amekushikilia. Yesu ndo anayekusindikiza, anakutaka kukupeleka.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yes Lord, unaweza Bwana.
Sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
tena wewe,
Wewe
ni Mungu wetu,
ni Mungu unayeweza. Yes Lord, unaweza Bwana.
tena wewe,
Unaweza,
unaweza,
unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, unaweza Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Hebu kila mmoja weka mkono wako kifuani na mmoja nyosha juu, tukaombe kwa pamoja. Tunataka kuvuka, hatutaki kikwazo chochote kituzuilie. Tafata maneno haya na utasema. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako, ninakusihi Bwana kwa rehema zako, kama jinsi unavyonijua, unayajua maisha yangu, unajua nilikotoka, unajua ninakoelekea, mahali nilipo unapajua.
mahali niliko unapajua, kama njia yangu imepotoka unaijua.
Kama njia yangu imepotoka unaijua. Saa hii na wakati huu nasogea madhabahuni pako, ninakusihi Bwana, yale yote ya maisha yangu yaliyoshikiliwa na adui shetani kupitia vikwazo asilia ambavyo nilikutana navyo, nikakata tamaa, nikarudi nyuma, lakini sikujua kwamba nimerudi nyuma.
Saa hii na wakati huu nasogea madhabahuni pako, ninakusihi Bwana, yale yote ya maisha yangu yaliyoshikiliwa na adui zangu kupitia vikwazo asilia ambavyo nilikutana nao, nikakata tamaa, nikarudi nyuma, lakini sikujua kama sikujua.
Bwana Yesu, naomba ukanirehemu na ukanisamehe.
Bwana Yesu ukanirehemu na ukanisamehe.
Leo hii nakunguta mavumbi, naanza upya.
Leo hii nakunguta mavumbi naanza upya mahali nilishindwa kupita.
Mahali nilishindwa kuvuka, Bwana Yesu univushe.
Bwana Yesu nivushe.
Mahali nilishindwa kupanda, Bwana Yesu nipandishe.
Mahali nilishindwa kupanda, Bwana Yesu nipandishe.
Mahali nilishindwa kusimama, Bwana Yesu nisimamishe.
Mahali nilishindwa kusimama, Bwana Yesu nisimamishe.
Roho Mtakatifu, najiweka wakfu mikononi mwako.
Roho Mtakatifu, jiweka wakfu mikononi mwako, wewe uliye msaidizi.
Wewe uliye msaidizi wangu, ukanisaidie nikavuke salama kwa jina la Yesu. Vikwazo vyote vya kiasili vitokanavyo na ukoo, ambavyo ukoo wangu kupitia wahenga na baba zangu waliingia agano na adui, na mimi nikawa mlengwa, nikakamatwa na mtego huo. Leo hii Bwana, naomba ukanitoe katika mtego huo ulioninasa. Leo hii Bwana, ukanifungue Katika kikwazo kilichonishikilia, mahali nilipo nasa, nitoe hapo, na itoshe, nimekaa hapo sana, nivushe sasa, nikatokee ng'ambo ya pili kwa uweza wako.
Katika kikwazo kilichonishikilia mahali niliyoko, toe hapo. Yes.
Bwana Yesu, nipitishe katika wavu ulionizuilia. Unaweza kutoa njia, toa njia mbele yangu mahali ambapo hapana njia, tengeneza njia mahali ambapo pamefungwa, tengeneza mahali ambapo palizibwa. Bwana Yesu, ukafungue ule mlango nipate kuvuka. Katika maisha yangu niliona kwamba ni sawa, lakini kumbe si sawa. Bwana Yesu, niweke katika usawa wako. Kile kilicho sawa mbele yako niweke hapo. Haijalishi ugumu wake, haijalishi ni kwa jinsi gani itakuwa ngumu kupita, lakini nikiwa na wewe nitavuka. Naomba neema yako ikanivushe, naomba neema yako ikanipitishe, naomba neema yako ikanisimamishe. Peke yangu siwezi, naomba ukanipitishe. Peke yangu siwezi, naomba unisimamishe. Bwana Yesu, niko tayari kuvuka. Ondoa hofu ndani yangu. Bwana Yesu, niko tayari kuvuka. Niimarishe, ondoa hofu ndani yangu. Niko tayari kuvuka. Yale yaliyoshindikana jana kwangu, leo Baba kayafanye yawezekane. Mahali nilipokwama jana, leo nionyeshe jinsi ya kupita. Roho Mtakatifu, nifundishe namna nitavuka, nifundishe namna nitapita. Leo hii kuanzia sasa niko tayari. Bwana Yesu, unishike mkono. Roho Mtakatifu ukaniongoze. Ukipita wewe kwanza, mimi nitavuka salama. Ukipita wewe kwanza Roho, mimi nitavuka salama. Tangulia mbele yangu, ukatembee mbele yangu, ukaniongoze katika safari, ukanisaidie, ukanishauri, nami nikafuate njia hiyo. Kwa utukufu wako Baba, nivushe nikavuke salama. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Sante kwa ajili ya vinywa vyetu ambavyo vimekuja mbele zako, tukaweka ukiri mbele zako wa kuvuka, tukakutaka Roho Mtakatifu ukatembee mbele yetu, ukawe pamoja nasi katika safari, ukatushauri katika safari yetu ya maisha ya mwilini na hata maisha yetu ya wokovu na maisha ya utumishi wetu. Bwana Yesu, katika ukiri huu twajiweka wakfu mikononi mwako. Yale ambayo yalishindikana jana, leo hii Baba kayafanye kuwa mepesi na tukavuke salama, maana tutavuka na wewe. Kwa utukufu wako Baba, natiisha kila nafsi chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, kwa sababu mkono wako ni hodari, nasi tukawe hodari, tukavuke pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako. Yale ambayo yalishindikana, tutengenezee mbinu ya kurudi tena upya na kuvuka salama, kama jinsi ulivyofanya kwa Yesu akarudi kwa mara ya pili. Tengeneza njia hizo mahali ambapo watu walikutukana kwa sababu sisi tulishindwa. Leo hii Bwana, tengeneza mazingira wakakutukuze wewe kwa sababu ya kusimama kwetu. Sante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Nalibariki jina lako na kulitukuza, na haya ambayo Baba tumeyaleta madhabahuni pako yakawe yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Asante. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Oh, utukufu kwa Yesu. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Asante Yesu.
Yeye ni mwaminifu, ametenda kwako. Udhihirisho utauona katika maisha yako. Sio lazima umuone yule pepo, utamuona wakati unapoishi akiwa ameshaondoka. Haleluya. Twakushukuru Yesu, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Kristo Yesu. Asante.
Asante kwa matendo makuu umeyatenda kwetu. Kila itwapo leo tumeendelea tukikuona, na hata leo tumekuona. Asante kwa ajili ya neno lako.
Kutoka katika vikwazo
Asante kwa ajili ya kanisa. Asante kwa ajili ya wahudumu wote. Ni katika jina la Yesu